Ebana, ni kwa mara ya kwanza mashabiki wa Simba Sports Club wanapata utetezi wa El Bugatti Haji Sunday Manara baada ya kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Al Ahly, lakini baada ya sare Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns amehusisha mchezo huo na kusema ya kwamba kuna shabiki mmoja alianza kusema kwamba hebu fikiria Simba wangepangwa na Mamelodi Sundowns alafu wacheze bila Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama na Ngoma, hali ingekuwaje? Oya, usiongee kwa nguvu watasikia. Kuna shabiki mwenzake aliyemjibu hivyo. Haji Manara sasa anasema Makoro juzi wangeweza kushinda kabisa ile mechi, lakini walijiamini kupita kiasi, na confidence hii ililetwa na baadhi ya wachambuzi wengi wasiojua lolote kuhusu football. Imani yao iliwapelekea kuamini hata goli 5 wanaweza kuifunga Al Ahly. Mashabiki wao walisema magoli mawili ya kwanza hawatashangilia, kuanzia goli la tatu na kuendelea ndio watanyanyuka kushangilia. Waliowachuuza ni wageni wa football na wameuvamia huo uchambuzi kwa sababu za kiriziki na njaa zao mjini. Ahly ni kitu kingine kabisa katika football ya Afrika. Wanawazidi vilabu vyote Afrika kwa kila kitu, tena kwa mbali mno. Ilikuwa ukisoma body language za wachezaji, makocha wao na hata viongozi pamoja na wafuasi wao walijua itakuwa mechi yao kushinda kirahisi, tena magoli mengi. Ilipo Al Ahly na Makoro ni mbingu na ardhi. Pamoja na kuwa hivi sasa haipo kwenye ubora wao, na wasisitiza tena timu za Tanzania, ukitaka kufika juu na kufanikiwa, msisikilize lolote kutoka kwa hao mawakala wa shetani. Ni viherehere wanaojifanya wajuaji lakini hawajui kitu. Mnachuuzwa eti Al Ahly ni wepesi au Mamelodi Sundowns anaweza kumfunga kirahisi Young Africans kwa Mkapa. Sijui ajenda yao huwa ni nini hasa, labda mtusaidie ndugu zangu kuhusu hawa Nzala. Lakini ukiniambia mimi kuchagua kucheza kati ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns, basi ningeweza kuchagua bora kucheza na Mamelodi kuliko Al Ahly. Waarabu ni wagumu kuliko kucheza na Waafrika wenye ngozi nyeusi. Ndicho ambacho Simba Sports walikosea. Baada ya draw kupangwa, walikuwa wakishangilia ya kwamba wanakwenda kupata mechi yenye mtelezo dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika. Licha kuwa Ahly ya msimu huu japo haipo kwenye kiwango bora, inasuasua, lakini Al Ahly ina quality players, lakini Ahly pia inacheza kwa target kubwa. Unajua kwenye football kuna bahati na ni vigumu sana kucheza na timu ya Kiarabu kuliko kucheza na hizi timu za ngozi nyeusi. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Waarabu huwa wana mbinu zao wanazitumia ambazo timu zingine bado hazijafahamu. Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ilionekana mechi ngumu zaidi kuliko hata ya Simba dhidi ya Al Ahly, lakini kilichotokea Ahly amemfunga Simba Benjamin Mkapa goli 1-0. Young Africans amedraw dhidi ya Mamelodi Sundowns 0-0. Wao bado wanao uwezo wa kusonga mbele zaidi, kwa sababu iwapo akapata sare ya mabao yoyote kule Afrika Kusini, basi wao wanatinga hatua ya nusu finali. Lakini Simba Sports Club hana budi kwenda kushinda Cairo International Stadium Misri kwa mabao 2-0 ili aweze kujihakikishia kucheza hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Haji Sunday Manara kwamba ni bora kucheza na Mamelodi Sundowns kuliko kucheza na Al Ahly, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika?